Na mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba serikali yake imeweza kujaribu na imeweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Akizungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja na vyombo vya habari jioni ya leo, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba serikali yake imejaribu kile iwezalo kuweza kupunguza ushuru wa mafuta, ambapo Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake imepunguza ushuru wa mafuta mara nne, lakini watu ambao huwa wanaamua bei ya mafuta hapa ama kwenye ulimwengu mzima ni wale ambao wanachimba mafuta. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba uchumi wa Kenya umeanza kupungua, ambapo anasema kwamba sasa Kenya ni mojawapo ya mataifa 29 ambayo yanakuwa kwa haraka kiuchumi. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba Benki Kuu ya Dunia imebainisha kwamba taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa 29 ambayo yanakuwa kwa haraka kwa uchumi. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto, ambapo anasema kwamba sasa yeye ameanza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya, ambapo amesema kwamba bei ya bidhaa imeanza kupungua na anasema kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anapunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Na pia kuhusiana na swala la gharama ya maisha na pia swala la mafuta, amesema kwamba yeye amejaribu kila awezalo kuweza kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakiendelea kumlaumu Rais William Ruto kuhusiana na bei ya mafuta, ambapo sasa Wakenya wanasema kwamba bei ya mafuta imeweza kupungua katika ulimwengu mzima na itakuwaje Rais William Ruto anapunguza bei ya mafuta kwa shilingi 5 peke yake? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo Rais William Ruto amebainisha kwamba taifa la Kenya linaendelea kukua kiuchumi na akisema kwamba gharama ya maisha, serikali yake inajaribu kile iwezalo kwa kuanza kuweza kupunguza bei ya mafuta na pia bei za bidhaa muhimu muhimu ikiwemo chakula.